Tatizo hilo uligundua hospitali gani?
Hospitali moja hivi wapi huko wanapoita Kibiti.
Kibiti. Okay. Kuna sehemu moja kuna matikiti makubwa sana, ndo hapo Kibiti au kama kuna njia panda fulani hivi.
Hiyo Bungu hiyo.
Eh?
Njia panda Bungu huko.
Bungo.
Kama tukaendelea Misati hivi. Ndio analima matikiti sana huko.
Mhm.
Mbele
Nilipita siku moja natoka Mtwara,
nyuma ya Kibiti yani.
naona kuna nyuma ya Kibiti.
Kama unatokea huko unaanza hapo afu ndo unaingia Kibiti.
Tatizo ni lako tu wewe au kuna mwingine ambaye yupo kwenye hili tatizo?
Ni mimi tu.
Ni wewe tu. Mwenza wako alikuwa yuko sawa, yuko vizuri.
Ipo fresh. Alipima kama wiki moja iliyopita hivi.
Mm. Ilikuwaje wewe ukaenda kupima? Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa ni nini?
Ya kwenda kupima mimi.
Mm.
Kulikuwa na nilitaka kuongeza mke.
Ah, utakuuliza mke. Ah, okay. Kwa hiyo ikalazimika mcheki. Mlicheki wote, kila mtu alicheki peke yake?
Nilicheki yote.
Mlicheki wote. Yeye akaonekana mzima.
Ya kaonekana mzima, mimi kaonekana nimepoteza uhalisia.
Umepoteza uhalisia. Kwa hiyo bibie kachukua njia nyingine sasa.
Basi tena.
No. Ingetokea mmeoana mkawa wazima, mmoja akaugua, mngeachana?
Sasa inategemea kama
Mm.
ikiwa masikilizaji.
Kwa mtazamo wako ungemwacha, ungefanyaje?
Kama ndio ingekuwa labda nimeugua mimi, yeye yupo mzima, ibidi mimi kama yeye lazima ningemwacha tu, hata yeye mwenyewe asingekubali.
Eh,
Na kama ningemkuta labda yeye kameugua mimi mzima, na yeye ningemwacha tu, hata mimi nisingekubali.
eh. Kwa nini sasa? Ina maana ndoa ni uzima tupu, hakuna maradhi. Kwa mmoja akiugua anamkimbia mwenzake.
Ndo mfumo kama ulivyoonekana yani.
No. Eh. Kwa hiyo kwenye ndoa kunatakiwa starehe tu, hakutakiwi majonzi. Lakini bado mnazungumza au ndo kila mtu amesha mnazungumza?
Bado tunazungumza.
Okay. Na yeye ni wa kijiji gani? Yani ni sehemu gani?
Yeye wana nini huko Mtwara.
Mtwara. Lakini nasikia, sidhani kama ni kweli, sijafanya uhakika. Nasikia ukiwa mke Mtwara umepata mke kwa maana ya utulivu, si mtu wa tamaa. Ni kweli au ni lugha tu?
Bahati tu bwana.
Bahati. Ulishaoa mke Mtwara akawa wa vituko?
Nishawahi kuoa nilizaa mtoto mmoja ni muda mrefu sana nikaachana naye.
Du. Mm. Tokea uanze kutumia dawa hadi leo, nafikiri nilikuwa safari wakati umenitafuta, si ndio? Hadi leo ni muda gani? Yaani zile siku ambazo unajua hizi nimezitumia dawa kwa ukamilifu ni siku ngapi?
Mimi siku zote nimetumia kwa ukamilifu, labda leo tu ile ya nani ile ya saa 9 ile ndio naweza, ndio labda ndio leo tu nimechelewesha sababu sasa nipo huku.
Mm.
Nimetoka kule direct nimekuja huku, yani sikupitia nyumbani.
Aha.
Au kupitia nyumbani. Okay. Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwangu mimi nani hapa Kisemvule.
Kisemvule. Mhm. Wakati mnapima we na mwenza wako ambao alitaka kuwa mkeo, mlikuwa wote kwa daktari au uliletewa majibu tu?
Tulikuwa wote kwa daktari.
Kwa daktari? Ya, daktari mtu wa maabara, wote kwa mtu wa maabara.
Eh.
Kwa uliona ni mistari mingapi wakati?
Miwili.
Miwili. Mhm. Kwa bibia ukawa mstari mmoja,
Mmoja. Tena tuenda sehemu mbili.
mlienda sehemu mbili. Kwa sehemu zote
Kwangu mimi anasoma ovyo.
kwako inasoma ovyo. Hebu tizama hichi kipimo kina mistari mingapi?
Mmoja.
Kwa utamrudia yule bibia au utaachana naye kabisa? Sababu tatizo lilikuwa ni